Senator Boni.
Mr. Speaker, I must first apologize that I was summoned to another meeting in the middle of the SBC meeting, and therefore I didn't have an opportunity to raise this before the committee. Mr. Speaker, just like the Senate of Nairobi, I was truly waiting for the minister on the very important issue that opportunities for children to join the military are being sold for up to 300, 400,000. There's an old man in Kakamega by the name of Maurice Mate. Maurice Mate owns a bull worth 250,000. And he came to me and told me that, please, because I need 400,000, just give me the 400,000, my bull is worth 250, then you'll have helped me the difference. So I asked him, what is the problem? He said, I've been asked to go and buy a chance in the military. So we want the minister to clarify whether chances of going into the military are up for sale or it is on merit. And if it is on merit, what is that merit, Mr. Speaker? And finally, Mr. Speaker, children from upcountry who have spent all their time here in Nairobi, for all they care, some of them don't even speak their vernaculars. But their parents registered them in Bungoma, in Busia, to get ID cards. When they want to access recruitment here, they are told, go back to your home. And yet this child, the only thing that connects him to the so-called home is the ID. Why are these children being sent up country instead of being recruited from Nairobi, Mr. Speaker, where they were born, bred, went to school, and they become adult, they only went home to pick the ID card? Thank you, Mr. Speaker.
Thank you, Honorable. Honorable Senators, we have 8 questions to be responded to. Yes, Senator Abbas.
Honorable Speaker, on the same note, I have asked for a statement from the Minister for Defense in June last year. Sorry, June this year, I mean, July this year. And I have received response on 25th July 2025 that was written by the minister. And it has been appearing in the papers. I have been told this several times, it has been postponed. This morning, actually, I came to respond, I mean, ask the same question, but it wasn't not in the order paper. So I think there's a concern on the Minister for Defense to at least be able to appear in this house as planned, because this is the third time now that this question is postponed. So this, I don't want to bring to attention on that, Honorable Speaker.
Thank you, Honorable Senators, for your concerns. Senator for Kilifi, you have something to say before I give direction on this matter?
Asante Mstahiki Spika. Mstahiki Spika, pia mimi nataka kujiunga na wenzangu kuhusikana na ile mambo ya kuandikishaji kazi wa vijana ambao wako manyumbani wanatafuta kazi katika jeshi na pia vile vile polisi. Ni jambo la kusikitisha kuona ya kwamba kama Kilifi County imepangiwa kama pengine tutachukua watoto kama 300, lakini tukiangalia katika orodha ile ya watu ambao wanachukuliwa kutoka Kilifi utapata ya kwamba kama Magarini watachukua watoto wawili, Malindi watachukua mtoto mmoja, kama ni Ganze watachukua watoto wawili na Kilifi South watachukua mtoto mmoja. Sasa tunashindwa katika zile nambari ambazo wameziandika 10,000 ambazo watachukua watoto kwa kikazi, inachukuliwa namna gani ikiwa Kilifi katika total yote katika Kilifi County wanaweza kuchukua watoto kama 10 tu peke yake? Kwa hiyo tunaona ya kwamba kilio kama hichi ambacho kimekuja mbele ya Senate hivi sasa ni jambo la kusikitisha kama waziri ambaye anahusikana na mambo ya kuchukua vijana ambao wanaenda katika kazi za jeshi ama polisi, ya kwamba anaweza kukosa kuja ndani ya bunge la Senate na kuweza kujibu maswali, hususan Hata sisi tukiwa ndani ya Kilifi tuko na malalamishi mengi sana kuhusikana na vile vijana wanaandikwa kazi na ilhali watu wa Kilifi wanakosa nafasi zao katika uandikishaji kazi ndani ya
Senator for Nairobi.